Na hasa akifariki mwanamume. Akifariki mwanamke hamna shida. Mwanamume wala hakuna vikao vya familia wala vya mirathi wala vya nini. Mimi hapo bado napata tabu sana. Ni mifumo ya dunia tu ya kuwaonea wanawake tu. Ni mifumo ya dunia ya kutesa wanawake na watoto. Eti anatokeza mtu eti baba mdogo ndo anasimamia mirathi. Unatokea wapi? Watoto si wapo na mama yao, atauza kwani vya kwako? Na watu wako kanisani ujue. Na Biblia inasema Mungu ni mwamuzi wa wajane. Na mtu yote anaonea mjane anatangaza ujane kwenye familia yake. Na wajane wengi wameonewa. Kuna mjane mmoja amepigwa kofi mahakamani na mwanawe. Anashawishiwa na wazazi. Anapigwa kofi na mwanawe. Watoto wanawapeleka wa mama zao mahakamani. Kwamba anataka kuchukua mali ya baba yetu. We baba yako wapi? Umetafuta na baba yako, wewe umezaliwa ni sehemu ya mali pia. Kama kuuzwa angetakiwa uuzwe kama vile wanavyouzwa mbuzi. Ingekuwa mtoto anauzwa angeuzwa na yeye kama vile mbuzi anavyouzwa. Wewe ni mali. Mali tena unataka kunyang'anya mwenye mali.